Kusaidia. Yule dada anasema aliwasiliana na mtu ambaye anamfuatilia kwenye kilipu zake. Huyu anayemfuatilia yuko nje ya nchi.
Vipi shehe?
Akamwambia, dada, naomba uje inbox ili tuzungumze.
Samahani, mimi Muislamu nilikuwa naulizia swali moja.
Ala, dada yule akatoka akaja kweli inbox, akamhadithia, akamwambia, dadangu, nimekuona mtu wa hikma na una maarifa makubwa, na kuomba nikutume,
Samahani, lakini nimeona tunazungumza na imamu katika kila muda katika swala ya Ijumaa inshallah. Umejua Sikujua. Basi pana dharura kubwa.
naomba nikutume. Dada akamwambia, haya sawa, nitume.
Lakini shehe, sana inshallah.
Akamwambia, mimi nafanya kazi huku lakini napata tabu kweli kweli, wakati mwingine mpaka napigana kazini huku nje ya nchi, mpaka napigana kazini, lakini naweza nikapata kazi leo, kesho sina, kwa mazingira ninayoishi.
Toa mawaidha, unatoa mawaidha angalia unavyoniona mimi na swali. Nimeona vipengele vingi vya Waislamu vitu wanavifanya. Inshallah, lakini kwa inshallah.
Kwa hiyo hali yangu ni ngumu ya kimaisha, lakini na kipato kikubwa na kipato, ila kwa hali hii naona inanipa mashaka, naomba nikutume. Dada akakubali kutumwa. Haya, nitume. Akamwambia, basi chukua namba hiyo hapo, naomba uende kwa mama yangu. Nisikilize vizuri, naomba uende kwa mama yangu, mama yangu yuko sehemu fulani, wasiliana na huyu namba yake niliyokupa, ili ukaniombee msamaha kwa mama yangu. Sallu ala nabi. Na kutuma kwa mama ukaniombee msamaha kwa mama yangu. Yule dada akapiga simu. Alipopiga ile simu akaenda mpaka kwenye ile familia. Alhamdulillah, akakutana na yule mama na mdogo wake mwingine na dada yake mwingine. Dada akajitambulisha, nimetumwa na mwanao ambaye yuko sehemu fulani, nchi fulani. Akaambia, mtoto hana adabu kabisa huyu. Huyu mtoto hana adabu, sitaki hata kumsikia. Akaambia, mama sikiliza, mimi nimetumwa, sikujui hunijui, nimekuja kumuombea msamaha huyo kijana unaomtaja ambaye wewe ni mtoto wako. Mama akabembelezwa sana na yule mdada. Alhamdulillah, mama akakubali msamaha, kumsamehe kijana wake. Mama alipokubali kumsamehe kijana wake, yule binti akabidi apige simu kwa yule kijana, video call. Ikapigwa ile video, mama akaongea na mwanaye sasa live. Alhamdulillah, baada ya wao tayari washasameheana, yule dada anasema mama alilia na yule analia karibu dakika 10 nzima. Wakasameheana mama na mwanaye. Dada sasa mwisho anasema tulivyoachana pale, baada ya masaa 3 yule kaka akanipigia simu, yule ambaye yuko nje ya nchi. Alipopiga simu akamshukuru. Baada ya kumshukuru dakika kama 20 anapigwa simu na mtu mwingine wanaoishi na yule kijana. Yule kijana, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana akawa ameondoka, amefariki, lakini baada ya kupata radhi za nani? Za mama yake. Ni muda mchache tu. Hutuba leo imelenga kufanya kuomba msamaha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kulipa madeni ambayo mimi na wewe tunadaiana. Inawezekana nikakulipa deni lako au nikalipa deni la Mungu na Mungu naye akanichukua. Maana yake nini? Tusiendelee kuishi na madeni. Kweli kudaiana imo, lakini deni ilipwe. Hata mtu akifa, huwa kawaida tunasema, huwa tunaangalia tu anadaiwa, hadaiwi. Tunatangaza msikitini, hadaiwi huyu au anadaiwa, lakini madeni ya Mungu hatuyaulizi. Kuna mtu anataka kuswaliwa hapa, jamani, ana madeni ya Mungu huyu. Ushawahi kusikia linaulizwa hivi? Aliulizwa. Anadaiwa saumu huyu za mwaka jana ili tumswalie. Anadaiwa nini hija huyu ili tumswalie, au vipi? Yaangaliwa hayo madeni ya Mungu kwanza. Hayo madeni ya Mungu kwanza. Hotuba yetu leo imelenga hilo. Madeni ambayo tunadaiwa na binadamu na Mungu anatudai. Je, tunayalipa kabla ya kwenda kumzika? Au tukishamzika si tunagombea zile mali zake, lakini madeni ya Mungu hatujayaangalia. Henda huyu alikuwa na uwezo wa kwenda hija, maana yake Mungu anamdai hija huyu. Huyu alikuwa na uwezo wa kwenda hija, hakwenda hija, analipa deni la Mungu kwanza kabla yeye kwenda kuzikwa. Lakini inawezekana huyu anadaiwa saumu za mwaka jana, alikuwa anaumwa. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Hutuba ya leo imeturudisha katika mstari huo, tusiende tukapetuka nje ya huo mstari. Hebu wewe mwenyewe jiulize, umeanza kuswali mwaka gani? Umeanza kuswali mwaka gani? Mimi alhamdulillah nimeanza kumfuata mzee kwenda kuswali mwaka 75. Mwaka 75 namfuata mzee msikitini. Mwaka 70 ngapi? Siku ya Ijumaa kama leo mzee ananirudisha njiani. Rudi bwana wewe, huko utofika, msikiti wenyewe uko mbali. Mimi nakomaa, najificha nyuma, tunakutana tumeshafika msikitini. Wewe ulianza mwaka gani? Inshallah baada ya kuyasema hayo tusome dua kama ilivyokuwa kawaida. Muda wetu wa dua ni huu, tutafanya dua kama ilivyo kawaida. Baada ya hapo tunapeana mikono ili tuweze kuondoka. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi.